Mtu wa Musa Kiweru, mchezaji wa zamani Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Tofauti yake kipindi kile sisi tulikuwa tunacheza mpira kwa kujitolea, tulikuwa tuna wadhamini kama hivi na vile vile tulikuwa sisi tunacheza wenyewe. Mchezaji mgeni alikuwa hawezi kupata nafasi. Lakini sasa hivi utakuta kuona leo wachezaji watano, sita, saba wageni wanacheza, wazawa unakuta wanacheza watatu au wanne. Kwa hiyo tofauti kwanza nianze na hapo. Sababu kazi ni kazi. Kwa Simba nimecheza mara mbili, Yanga mara mbili. Na maana misimu miwili miwili. Kwa sababu nilikuwa mwaminifu na nilikuwa nafanya kazi kama kazi. Kwa sababu mimi mpaka kuja kujulikana naipenda Yanga baadaye nishastaafu mpira muda mrefu. Kwa sababu nilikuwa najua kazi yangu ni nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi. Umeona eh? Na ndio maana nikacheza nachezea Simba, nikicheza na Yanga na washa na nikutana huku na washa. Kwa sababu mpira ni kazi yangu. Kwa sababu ninapofanya vibaya ndio maana kwamba nitakuwa nimejaribia mimi soko langu au CV zangu katika maisha yangu. Mimi nasema hicho sio kitu kizuri kwa sababu mpira ni kazi kama kazi nyingine na ni maisha. Naweza nikatolea mfano wa mdogo wangu Mrisho Ngassa. Baada ya kusema yeye Yanga damu. Umeona baadaye ulipokuja kuachwa na Yanga inakuwaje? Si unahangaika kutafuta timu. Lakini kwamba unapocheza mpira unafanya kazi kama kazi yako. Sawa eh? Una maana hata ukiachwa na timu hii utachukuliwa na watu wengine kwa sababu hujulikani wewe uko sehemu gani. Lakini kitu ambacho kipo moyoni mwako. Lakini kwenye kazi fanya kazi. Mambo mengine yanakuja baadaye. Umeona eh? Kwa hiyo hicho kitu mimi nawashauri wadogo zangu kwamba waheshimu kazi kama kazi nyingine. Umeelewa eh? Na ndio maana mimi ya kucheza huku mara mbili kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na kujua kwamba hii ni maisha yangu. Mimi nasema viongozi wetu Bwana Mshindo Msolwa na viongozi wenziwe na wadhamini wetu GSM wamefanya jambo moja zuri sana na ni jambo la kuigwa kwa sababu unapofanya kitu kizuri unapoiga sio kama wewe mpumbavu, bali na maana wewe unaweza ukabuni zaidi ya kingine cha hapo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa walichokifanya kwa sababu hakuna kitu kizuri kama media. Media inaweza ikakuweka vizuri na media inaweza kukubomoa. Unaweza ukacheza leo media isije hapa, nani atajua kama wewe umeshinda au vipi? Kwa hiyo mimi nasema hili jambo zuri kuwa karibu Yanga walichokifanya na kuwa karibu na media ni jambo zuri sana na ni jambo la kuigwa. Mimi nawapongeza sana. Mimi nasema nawapongeza kwa hili na tubuni jambo lingine zaidi na lingine. Kama Simba wamefanya hivi basi na sisi tufanye hivi. Yaani tunakuwa na mashindano ya maendeleo, sio ya mashindano ya ujinga ile kwamba hivi na hivi, hapana. Wao wamefanya hivi na sisi tufanye hivi kwa sababu wao wamebuni jambo lao la Super Cup yao na sisi tumefanya jambo letu, si jambo dogo, ili jambo kubwa. Hebu fikiria media zote leo ziko hapa, ni jambo ambalo sidhani kama lishawahi kutokea labda zidi mkiitwa na rais au jambo lingine lolote. Tunastahili pongezi Yanga Afrika na hasa viongozi wetu. Tunatarajia ubingwa na tutaongeza mashine nyingine hiyo tena. Sisi sasa hivi yani tunataka tuchukue kombe ili afu twende huko juu tukakutane huko. Unajua kila kitu ukiwa unakifanya unakichukua wewe tu unakichukua wewe mwisho unachoka. Sasa tukaona hebu tulegeze tuachie na wenzetu wachukue. Sasa amekuwa maneno mengi. Sasa ngoja tushike wenyewe sasa watajua wenyewe wakati kombe la.